Huku hayo yakijiri, awamu ya tatu ya kufukua miili huko Shakahola katika kaunti ya Kilifi ikianza Jumatatu ya leo, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ametaka idara ya mahakama kushirikiana na vitengo vya usalama na kutomwachilia huru ama wahalifu wale ambao kama vile ni Paul Mackenzie ambao kupitia itikadi potovu mamia ya watu wasio na hatia walipoteza maisha yao. Kindiki amesisitiza kwamba Mackenzie ni sharti apewe adhabu kali kisheria. Hezron Kimari na taarifa zaidi kutoka huko Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta.
Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kithure Kindiki amependekeza hukumu inayostahili mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie kuwa anastahili kifungo cha maisha kulingana na kosa lake.
Ule bwana Mackenzie ataishi jela milele na milele. Hata mahakama ikimwachilia atoki pale, tutamrudisha tena. Ataishi pale jela mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atamutoa duniani, akwende akakutane na hukumu yake huko. Na mahakama zetu wakue, they must work with every part of society, because the judiciary does not live in utopia. It's part of our society.
Aidha, Kindiki ametoa wito kwa wananchi, viongozi na makundi ya dini kuunga mkono serikali katika kudhibiti uhuru wa kuabudu kwa kutoa maoni yao kwa kamati iliyoteuliwa na Rais William Ruto.
All people of this country should make a point of contributing their views to the task force that has been established to recommend the legal, policy, administrative, and procedural measures that we need to adopt to make sure that never again in our country we have the kind of injury that we got through Mr. Mackenzie.
Akizungumza Wundanyi baada ya kufungua kituo kipya cha polisi cha Wundanyi, Kindiki amewaonya maafisa wa serikali hasa idara ya usalama kutotumia vyeo vyao kudhulumu wananchi.
Kodi ya mwananchi ndio imekuandika wewe kama chief. Kwa hivyo ma chiefs, ngao wote, county commissioners, assistant county commissioners, deputy county commissioners, police commanders, and everybody must understand that we must develop a positive culture and a positive relationship with the people that we are serving.
Kituo hiki cha polisi hapa Wundanyi kimefadhiliwa na fedha za hazina NGCDF Wundanyi kwa thamani ya shilingi milioni 28 na kinatarajiwa kuchangia pakubwa usalama wa eneo hili. Zaidi ya miili 240 imefukuliwa Shakahola hadi sasa. Hezron Kimari, KTN News, Wundanyi.
Watu wanne wamethibitishwa kuaga dunia huku wengine watatu wakiendelea kupokea matibabu baada